Ukuu TV, the choice you deserve. Katika kulinda mali za wananchi na rasilimali za nchi, mbunge jimbo la Kwela Mheshimiwa Deus Clement Sangu amewasilisha kero juu ya mgogoro uliopo kati ya vijiji vinavyozunguka eneo la hifadhi ya Uwanda wa Game Reserve na hifadhi. Mchakato huo umetokana na Mheshimiwa Deus Sangu kutembelea na kusikiliza kero katika maeneo hayo na kuahidi kulifikisha katika mamlaka husika na kulisemea bungeni.
Katika operation za askari wanyamapori kumekuwa na tabia ya askari kunyang'anya wananchi mali ikiwepo mashine za boti, mikokoteni na mali nyingine za wananchi. Nataka kujua kauli ya serikali ni nini, kwa sababu askari hao wamekuwa wakizikamata hizo mali wanakuwa nazo zaidi ya miaka 2 mpaka 3, ambayo hiyo ni hasara kwa serikali pia kwa wananchi, kuwasababishia umaskini. Swali la pili, niombe kutokana na unyeti wa tatizo hili na hali kuwa tete katika maeneo haya, je, naibu waziri, mko tayari kama wizara kuja baada ya bunge hili mli mjionee uhalisia wa jambo hili?
Aidha, baada ya Mheshimiwa Deus Sangu kuwasilisha kero hiyo, naibu waziri Wizara ya Mali Asili na Utalii Mheshimiwa Mary Masanja alitoa ufafanuzi juu ya mgogoro huo na kumhakikishia Mheshimiwa Sangu kufanyia kazi, na mara baada ya vikao vya bunge kuisha atatembelea katika eneo hilo lenye mgogoro wa muda mrefu na kulitafutia ufumbuzi yakinifu.
Tangu mwaka 1974 hadi 2013 pori hilo lilikuwa likisimamiwa na halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga na lilikabidhiwa rasmi kwa Wizara ya Maliasili na Utalii tarehe 20 mwezi wa kwanza 2014. Pori hilo linapakana na vijiji 11 kama ifuatavyo. Kuna kijiji cha Ilambo, Kiliamatundu, Mkusi, Kampenta, Maleza, Kilangawana, Mpande, Legeza na Nkangasi, Liwelamvyula na Kipeta. Na vijiji saba ambavyo ni Maleza, Kilangawana, Mpande, Legeza na Nkangasi, Liwelamvula na Kipeta ndivyo vyenye mgogoro na pori la akiba la Uwanda. Kufuatia mgogoro huo, orodha ya vijiji husika iliwasilishwa kwa kamati ya kitaifa ya migogoro iliyojumuisha wizara 8. Utekelezaji wa ripoti ya utatuzi wa migogoro ya ardhi ya mawaziri 8 chini ya uwenyekiti wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi utaleta ufumbuzi wa mgogoro huu na migogoro mingine kama huu. Hivyo basi, tunaomba Mheshimiwa Deus Clement Sangu, mbunge wa Kwela, pamoja na Watanzania wote tuwe na subra wakati utekelezaji wa migogoro hii unaratibiwa. Masuala ya kisheria yanapokuwa yako chini ya kimahakama, sisi kama wahifadhi tunategemea zaidi mahakama jinsi itakavyoamua. Kwa hiyo ushahidi mara nyingi lazima ubaki kama kielelezo tosha pale ambapo kesi inapelekwa mahakamani, basi ushahidi utolewe ukionyesha na vitu ambavyo amekamatwa navyo mtuhumiwa. Kwa swala hili, kwa kuwa muhimili wa mahakama ni sehemu nyingine tofauti na muhimili wa Wizara ya Maliasili na Utalii, hivyo kwenye masuala ya kisheria tunayaacha yanaendeshwa kisheria, na vifaa vyote ambavyo anakuwa amekamata navyo mtuhumiwa inakuwa kama ushahidi, hivyo vinaendelea kutumika mpaka pale ambapo mahakama inakuwa imeshatoa maamuzi. Wizara iko tayari na tutaenda kuangalia hiyo migogoro iliyopo katika eneo hilo na tutalisuluhisha kadri litakavyowezekana.
Nikiripoti kutoka Kwela, habari jimboni leo, ni mimi Ashir Bernard Mfaume, Ukuu TV.